Lia Isaga huyo huyo, Isaga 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 Isaga. Isaga kamaliza kazi. Unacheza na kasisi wewe. Haki ya Mungu. Wewe usicheze na kasisi. Huyu ndo Isaga. Sasa unakwenda kwa nyongeza kuu. Nikajua bomu, kumbe una jamba.
Kwani wewe kaka yenu hajawaambia kama wifi yenu anaumwa?
Wifi anaumwa nini?
Mi nimepigiwa simu na kaka yenu asubuhi, nikamfuata wifi yenu nikamleta hospitali, lakini cha ajabu kila nikimpigia shemeji yangu simu simpati hewani.
Kaka, mbona yeye nayo mapya? Yaani mimi mwenyewe nimemleta kaka.
Wewe anaumwa nini?
Aligongwa na pikipiki.
Mungu wangu, aligongwa na pikipiki?
Eh,
Kwa kalazwa wapi sasa? Hapa?
yupo hapa hapa hospitali.
Wewe wifi wewe,
Kweli.
Hebu twende wifi, twende ukanionyesha amelazwa wodi namba ngapi?
Namba 2 nafikiri.
Yaani hospitali moja watu wawili, mke na mume.
Hapa hapa, mke na mume.
Vumilia kidogo dada, tunakaribia kufika.
Jikaze.
Jikaze.
Jikaze kidogo tu.
Jikaze.
Pole pole.
Dada, mimi ningeona tungemweka pale kivulini ili mimi nikaite pikipiki hapo ili tumpeleke hospitali, maana tunazidi kuchelewa. Tungemweka pale kivulini.
Sawa twende.
Hebu tulia. Tulia hapo hapo. Kabla sijakumbua na sijafanya uamuzi wote juu yako na kuamuru, nenda kachukua uchawi wako ulioweka jalalani. Mpokee mtoto.
Kaka.
Nani Steve?
Pole sana kakaangu. Naamini yote yatakuisha. Na pia Mungu atakusaidia. Maana hata ukiangalia Ayubu alipitia magonjwa, aliugua majipu, watoto zake walikufa, lakini Mungu akampigania. Kwa hiyo naamini kupitia hili, naamini yote yatakwisha. Vipi lakini maendeleo yako?
Pole sana dadangu. Naona unapelekwa kama ling'ombe. Haujui machinjio ipi unapelekwa wala haujui bucha gani utakayopelekwa. Kwa nini mnampeleka mwenzenu hospitali kwenda kumwangamiza, kwenda kumuua? Amewakosea nini?
Hivi wewe baba, kwa nini unatabiria mabaya katika safari yetu?
Na kwa nini unatutabiria kifo? Au wewe ndo mchawi wetu?
Ah, natabiri mabaya. Kwanza wewe ndo mbaya mkubwa sana. Huyu binti wewe unamsababishia matatizo makubwa sana.
Shemeji.
Dada karibu.
Asante Steve. Pole.
Ndio hivyo bwana.
Pole.
Asante sana.
Pole shemeji yangu.
Kaka, taratibu taratibu.
Umekumbwa na nini shemeji yangu?
Shemeji, nakumbuka mara ya mwisho tunaongea pale nyumbani, tulikubaliana kwamba wewe utangulia hospitali, lakini na mimi wakati najiandaa nakuja kuvuka barabara nikasikia mlio wa pikipiki unanipigia honi, lakini sasa
Steve, usilie Steve, unamuumiza mgonjwa.
Steve, usilie mdogo wangu, usilie,
Steve, usilie Steve, unamuumiza huyu.
Kaka.
Usilie, pole.
Kila siku sisi tu.
Hapana, usilie, utamuumiza zaidi mgonjwa.
usilie mdogo wangu, ni majaliwa.
Tuombe tu Mwenyezi Mungu, madamu ni mzima basi.
Huyu binti mume wake wa kwanza alikufa kwa ajali ya gari, lakini mwisho wa siku akapata mume wa pili. Kila anapopata ujauzito, ujauzito ulikuwa unatoka. Lakini yote hayo ni wewe kuwa unasababisha. Na mume wake wa tatu alipoamua kumwacha, wewe ukaamua kumweka mdogo wako jiwe tumboni, na mpaka sasa hivi mdogo wako anaishi akijua na ujauzito unayemsumbua kila siku. Sasa hivi unavyoona hapo, miguu inamsumbua, mikono inakufa ganzi kila siku anapolala usiku. Kumbe ana kitu ambacho amekibeba tumboni, yeye mwenyewe hajitambui. Na haya yote ni wivu wako wa kijinga wewe dada. Kuona tu mume wako ameongeza mke wa pili, ukaamua kwenda kutafuta uchawi ili kuja kumloga mke mwezio. Ndio kasisi akaamua kuingiza kwenye agano la kichawi. Na hilo agano la kichawi ulilolitafuta kwa mzee kasisi ndio linalowatafuna mpaka sasa hivi ndugu zako. Kulingana na uchawi wako ambao uliokuwa nao, sasa hata dogo zako wanapotafuta kazi wanakosa. Lakini mbaya zaidi, mdogo wako huyu ulimtia upofu na mzee kasisi. Lengo kubwa ni kuongeza nguvu za kichawi katika mwili wako.
Usilie Steve, utamuumiza mgonjwa. Shemeji, cha kushukuru Mungu tu uko mzima wa afya. Mengine tutajua Mwenyezi Mungu atatufanyiaje wepesi.
Mke wangu anaendeleaje?
Mke wako shemeji yangu anaendelea vizuri. Hata hivyo tumeruhusiwa kutoka, isipokuwa kuna changamoto moja shemeji,
Oh, nini tena?
hatuna pesa ya kulipa ili tutoke. Na mimi kila ninayempigia simu ndugu zangu wengi siwapati hewani, ninaowapata pia hawana pesa.
Steve, dada yako yuko wapi?
Eh, kaka.
Sikiliza, Sasa nenda chumbani kwangu.
Ndio.
Kuna briefcase. Kachukua ile briefcase.
Sawa kaka.
Lete hapa, kuna zile hela nitakwambia uzichukue.
Sawa kaka.
Tazama mdogo wako anavyoteseka. Alafu unajifanya yu mwema kabisa, unataka kumpeleka hospitali kwenda kumalizia. Angewekwa operation tu huyu, angeshakufa. Kuna siku tulikutana mimi na wewe ukiwa unamloga mtoto wa jirani yako. Nilikukanya sana nikakwambia kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho. Nenda kauchukue uchawi wako utupe kwa mikono yako wewe mwenyewe na kuchoma moto ule ulisi kwa mzee Kasisi. Lakini hujafanya chochote kile. Na leo hii Mungu sio Asumani, uhai wake huu uko mbali sana. Nimekutana na wewe tifo tati. Unampeleka mdogo wako hospitali kwenda kumalizia. Maana angefanywa operation tu angeshakufa. Nini unategemea?
Sasa Kigobora, mimi ningeomba utusaidie katika hili swala. Maana dadangu anapata tabu sana.
Huyu nitamsaidia. Ila nakupa onyo la mwisho. Nakupa onyo la mwisho. Siku nitakapokuja na nikaonana mimi na wewe uso wangu na kwako, nitakufanyia kitu kibaya sana.
Turudie tena, turudie tena. Nisamehe wadogo zangu.
Hebu msimamishe huyu. Jitahidi kusimama kidogo. Nini hicho kilichodondoka? Nataka umuue mdogo wako?
Hapana, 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 sio mimi.
Mbona unakuwa na roho mbaya sana wewe? Hivi hayo uliyoyafanya kwa mdogo wako, mdogo wangu angekufanyia hivi wewe ingekuwaje?
Samehe, siwezi kurudia tena, siwezi kurudia tena.
Sasa nakupa onyo kwa mara ya mwisho, na hii haitojirudia tena. Nahitaji ukatoe uchawi wako wewe mwenyewe ndani kwako uliopewa na mzee Kasisi. Siku nitapokutana mimi na wewe nikakuta tena ulichokifanya kwa mdogo wako kama ulichokifanya kule kwa mtoto kule, utanitambua Kigobora ni nani.
Bibi, hakuna kitu kilichoniuma sana kama Sandrigi kututukana. Yaani ingekuwa zile enzi zangu za uchawi, ningempiga zongo mangu mang'ua, angerudi kwao huku anajikuna.
Mwajuma, unataka kuniambia ulitaka umpige zongo la upupu? Yaani ndiye anajikuna mpaka kwenye makalio. Wewe si ungepata dhambi?
Dhambi za nini bibi? Akati katutukana, kasema sisi wachawi. Hasa kuna haja gani ya kumuonea mtu huruma?
Mwajuma, achana na hilo. Tendo tu alilofanya mama Kibwana, nimejisikia aibu sana. Yaani nitamani hata kumwekea sumu. Mpaka wanakijiji wanaamua kuja kuniunguzia kibanda changu. Yaani sikulizika na kitendo hiki. Lakini kwa tendo hilo lililofanyika, ipo siku kibao kitawabadilikia.
Sawa bibi, fanya hivyo.
Wangu Amina, lile swala mimi naona limeshashindikana. Yaani hapa nilipo ndugu zangu wote wameshajua kwamba mimi ni mchawi. Kibaya zaidi, Kigobora amenipa masaa 24, niwe nimeshachoma vitu vyangu vya kichawi vyote. Yaani hapa nilipo hadi sielewi nafanya nini.
Huyu Kigobora naona anatupanda kichwani. Sasa dawa yake iko jikoni. Maana kila tunalolifanya yeye analipangua. Sasa huyu tutamkomesha. Hili swala nadhani nimfikishie mzee Kasisi. Alafu kila kitu kitakuwa sawa. Wewe usijali, sawa dada?
Bora hata ufanye hivyo, maana hapa ni kichochote kinaniuma, hata sielewi nifanye nini.
Wewe usijali.
Shemeji,
Ndiyo shemeji.
kama unavyoona muda umeenda na kakako amechoka. Basi naomba uniruhusu nimchukue kakako akapumzike.
Ah, wewe nenda tangulia tu, nakuja.
Ngoja apumzike kidogo.
Atanileta.
Sawa, utanigongea.
Sasa nipeleke basi.
Kaka Pablo. Ngoja kwanza.
Ndio.
Mimi kuna jambo naona sielewi na linaniumiza sana.
Jambo gani tena?
Hivi unajua tangu mtume dada kuja kuchukua hela nyumbani hatujamkuta na hapatikani kwenye simu.
Mdogo wangu, usikuumize kichwa. Yule ameshakuwa mkubwa, afu ni msichana. Huwezi kujua bwana, labda amepitia kwenye mizunguko yake. Ah, usiumize kichwa bwana.
Kwa jambo kama hili, ninavyomjua yule dada hawezi kuleta mzaha.
We bwana, we Steve. Steve, una akili kweli kichwani humu? Eh? Yule ameshakuwa mtu mzima. Eh? Ah, bwana. We sikiliza Steve. Unatilia mashaka ya kumtafuta. Masaa yale bwana nani ya serikali hajafika. Ah. Ngoja bwana. Ngoja tufike masaa ya kiserikali yale, kama haonekani basi tutamtafuta. Lakini ni mtu mzima, kwani uwe na wasiwasi naye? Atarudi tu.
Kaka Pablo, hapana, sio hivyo. Hili jambo haliko sawa kabisa. Maana yule dada hawezi kuleta mzaa kwenye jambo kama hili.
Ai bwana, nishakwambia. Naomba mimi nipeleke nikalale. Yule ameshakuwa mtu mzima bwana.
Sawa.
Odi. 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 Ndugu yangu, shikamoo.
Marhaba.
Bwana Kigobora, mimi nimeagizwa na familia yangu kufuate. Maana dada yangu toka ile swala uliomwambia kuhusu ule uchawi kuutoa mpaka leo hajautoa.
Kwa hiyo yote niliyomwagiza hakuna chotekeleza hata kimoja.
Hakuna. Nani nyumbani bado tunapata tabu mpaka sasa tunapata tabu sana pale nyumbani.
Sasa huyu mwana kulitafuta, mwana kulipata. Leo nataka nikamuonyeshe kwamba mimi ni nani. Twende.
Fanya umelala. Wewe kipua. Unajifanya mganga kipua. Mpaka anaingia kwako eti mganga, hujui kama kuna mgeni. Wewe kipua. Kipua wewe. Wewe mganga, mimi kuja kwangu hapa umenikila. Umekiuka makubaliano yetu. Tulikubaliana mpaka tumalize kazi ile, lakini leo umekiuka, umesahau kama tulikula amini ili tufanye kazi pamoja. Leo unanizunguka.
Aenda kamwite. Bila shaka ujio wangu unaujua. Nilikuamrisha uchome uchawi wako, lakini ukakaidi. Na mpaka hivi sasa napata malalamiko. Bado naendelea kuwatesa dogo zako, bado naendelea kuwatesa majirani zako kwa faida zako wewe binafsi.
Mzee Kasisi, tena bora ulivyokuja mwenyewe, kwa sababu nilikuwa nina usongo na wewe. Nashukuru Mungu umekanyaga kwenye maa yangu. Sasa leo Mzee Kasisi utoboi. Hivi wewe Mzee Kasisi, wewe Mzee Kasisi, wewe mapenzi yangu hivi. Wewe baba mpaka nimeachwa. Mwe kuachwa Mzee Kasisi. Toto zuri jeupe nimelipata mimi kuachwa. Sasa sikilize Mzee Kasisi. Leo hama zako hama zangu kwenye maa yangu utoki.
Kutoboa jamani, watu wanatoboa tu mashimo, wanatoboa na sindano. We kutoboa unajua, unafanya masiara na kasisi, hujamjua kasisi alivyo.
Ah, najibu dharau Mzee Kasisi. Subiri. Nataka nikuonyeshe mimi ni nani. Unijue kipua sina masiara. Umekuja mwenyewe hapa. Umekuja mwenyewe katika hema yangu. Umekuja kwa masimba la masimba. Simba kipua utoboi. Leo utoboi Kasisi. Ah, tikala wenge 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 wenge. Oh. Wenge wenge wenge.
Jamani, unachelewa wewe kufanya kazi zako zingine. Unataka tukuadhibu uanze lawama hapa. Jamani, utakuja kuwa wanyongeza wewe kwa ujinga unaotaka kufanya.
Sasa na uhitaji wa uchawi na kitu ambacho ufahamu, nina uwezo wa kugundua kitu chochote kilichokuwepo humu ndani. Kwa hiyo ukijaribu kunidanganya, ukijaribu kuacha kitu chochote ambacho kilichokuwa humu ndani kinachohusiana na uchawi, nina uwezo wa kugundua hata kunguni mwenye madhara ya kichawi. Nenda akachukua uchawi wako.
Alafu sana. Haya, weka hapa. Lete njoo. Weka hapa.
Sisi. Twende kazi. Twende kazi mzee Kasisi. Twende kazi, twende kazi. Leo utoboi mzee Kasisi.
Tulia. Tulia bwana.
Toboi. Sisi utoboi. Sipo peke yangu. Sipo peke yangu. Nipo na mizimu.
Unaona kitu hiko?
Sipo peke
Kitu hiko. Mama yangu, utakufa vibaya kijana. Wewe usinitanie wewe.
Kwa faida zako unawatesa watu wasiokuwa na hatia, si ndio? Yaani wewe na mzee Kasisi mnashirikiana kuumiza watu katika hichi kijiji, na mbaya zaidi unaumiza mpaka ndugu zako. Dogo, chukua uchawi tena tukauchome huko.
Hapana jamani.
Wewe. Chukua uchawi tena tukauchome. Nimeshaupoza, chukua uchawi tukauchome. Sio na wasiwasi.
Jamani mimi nimenunua kwa hela kubwa.
Wewe twende.
Bado hujajua.
Bado mtoto mdogo sana Kasisi.
Bado mimi mdogo. Mimi mdogo. Wewe tulia. Isaga huyo. Huyo Isaga. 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 Isaga kamaliza kazi. Unacheza na kasisi wewe. Haki ya Mungu. Wewe usicheze na kasisi. Huyu ndo Isaga. Sasa unakwenda kwa nyongeza. Nikajua bomu, kumbe una jamba.
Wengi wakiwaua ndugu zao ili wapate mali zao, hawajui mbele yao itakuwaje. Baba, waone waja wako hichi wanachokifanya, hawajui watarudi kwako. Baba, waone waja wako hichi wanachokifanya, hawajui kesho yao watakuja kwako. Hao ndo wabaya, hawatizami upande wa pili, wana roho mbaya, kila kukicha wanawaza ukafiri. Hao ndo wabaya, hawatizami upande wa pili, wana roho mbaya, kila kukicha wanawaza ukafiri. Msukule wanaofanya misukule, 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 wanaofanya misukule, misukule,